Uwepo wako hapa ni umehusika kwenye kumvalisha au umealikwa tu kama mgeni? Maana wewe ukitokea sehemu basi mara nyingi unakuta kwamba labda umemvalisha au imekuwaje mara nyingi?
Hapana, wakati Elizabeth anakuja na hii idea alikuja kuniona na alitaka nimpe ushauri wa mambo mawili matatu kuanzia event inafanyika, kwa sababu ameshajua mimi nafanya event mara nyingi. Kwa hiyo nimekuja kumsupport kwa kile ambacho anakifanya. Yes.
So far wewe umedeal na mamisi wengi na mpaka sasa hivi WEMA SEPETU ndo misi ambaye anatingisha Tanzania, hilo halina ubishi bana, si ndio?
Wewe ndo unaniambia. Wewe ndo unaniambia hilo.
Mimi idea kama hii ambayo imekuja nayo Miss Tanzania 2018 kwako imekuwa ya tofauti, of course, imekuwa tofauti tofauti na mamisi wengine ambao wamekuwa wakifanya. Kwako alivyokuambia kwa mara ya kwanza uliipokeaje, na wewe kama mtu ambaye umekuwa ukiassociate sana na watu wanaofanya watu wa mamisi haswa hao wanaofanya masuala ya urembo, mitindo, wewe kwako unaichukuliaje kitu ambacho amekifanya Miss Tanzania?
Cha kwanza I was very happy kwa sababu kwa mwaka jana walipata nafasi ya kudhaminiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Nakumbuka Miss Tanzania mwaka jana kwa imebebwa na wao na wengi walikuwa wamepata title mbalimbali. Kwa cha kwanza nilikuwa najiuliza what are they going to do? Kwa nadhani kwa hichi ambacho anakifanya Elizabeth Makune amenijibu swali langu ambalo nilikuwa najiuliza kwamba okay, wamedhaminiwa na Miss Tanzania, tunaona shindano limekwisha, what next? Kwa the fact anaenda kufanya hii event ambayo inakwambia tuenzetu kutalii watoto, maana yake tayari kishajibu maswali mengi ambayo nilikuwa nayo kwa muda mrefu kichwani kwangu. Kwa I'm very happy for her.
Hivi MARTIN KADINDA, unadhani ni kwa nini imekuwa ni ngumu sana kupata replacement ya WEMA SEPETU, hasa tukizungumzia hawa mamisi? Mfano bao mwaka 2015, 16, sijui 17, ni kweli ni mamisi wazuri wanatuwakilisha kimataifa, lakini kufika kwenye piki ya WEMA SEPETU inakuwa ngumu. Ni kwa nini?
Nadhani kila binadamu ameumbwa kitu chake tofauti. Nadhani kuna mtu kama Nancy Sumari 2015 aliweza kufika kuwa mrembo wa Afrika, bado nafasi yake hiyo haijaweza kufunikwa. Ukiongelea labda kwa umaarufu unaweza kusema nafasi ya WEMA SEPETU pia haijafunikwa. Ni kwa sababu kila binadamu anazaliwa na nyota yake, kila binadamu ana mvuto wake na kila binadamu ana akili yake. Kwa hiyo nadhani jinsi anavyoendesha maisha yake ndio amemfanya awe hapo alipokuwa. Yes.
MARTIN KADINDA, unawezaje kufanya kazi na watu wawili ambao huko nyuma by that time walikuwa katika, inasema sisi tunaona mitandaoni kwamba hawakuwa poa, namaanisha WEMA SEPETU, lakini pia ushafanya kazi na Hamisa, si ndio?
Yes.
Yes. Uliwezaje kufanya kazi for the, at the same time huku kuna Hamisa huku kuna Wema,
Hilo swali nimeulizwa na watu wengi kwa sababu pia nishafanya kazi na Uwoya, nishafanya kazi na Kajala, mara nyingi wamekuwa na conflict na Wema. Tofauti iliyopo kwenye kazi yangu, I don't involve your problem to my work. Kwa hiyo matatizo yako wewe na fulani hayahusishi kazi yangu mimi na wewe. Kwa yes, na bado nitaendelea kuwa manager kwa miaka yote mpaka naingia kaburini.
lakini ulikuwa manager?
I'll be her manager forever. Lakini kikubwa ni kwamba I don't involve my personal life, I don't involve our personal life to the job ambayo tunaifanya. Kwa sababu kuna tofauti kubwa sana. Sasa hizi Wema ana project tofauti, anafanya mambo ya app, lakini hawa wasanii wengine wanafanya vitu ambavyo viko kila siku. Kwa hiyo nahitaji kuendesha maisha yangu, kwa hiyo lazima nifanye kazi. Kwa hiyo it doesn't matter nafanya na nani, as long as umeni approach, the deal is on, naona ina faida kwangu, then tunafanya kazi. Yes.
Soko la fashion Tanzania liko vipi kwa sasa hivi?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Ukitaka kuangalia miaka ya nyuma huko mimi naanza na saa hizi, ukitaka kuangalia kumekuwa na wabunifu wengi. Ukitaka kuangalia kila siku anaibuka wabunifu wapya, kila siku anaibuka wabunifu wapya kwa sababu tayari soko lipo. Kwa hiyo we are thankful. Yes.
Uwakilishi wa Tanzania kwenye soko la kimataifa uko vipi?
Ukitaka kuangalia hapo unaongea na mshindi wa tunzo ya Afrika kwa mavazi ya kiume. Kwa maana yake tunafanya vizuri kutoka Tanzania na kwenda nje ya dunia.
Upande wa kike?
Nadhani na wenyewe wanajitahidi kwa upande wao kwa sababu mimi sidili na nguo za kikosi kusema sana, lakini nadhani tunafanya vizuri. Ukitaka kuangalia yes, tunaye Diana Magesi ambaye alisha kutengeneza nguo ilishinda National Costume kupitia Miss Universe. Kwa tuna mtu kama Makeke ambaye sasa alikuwa anasafiri Europe anafanya kazi za sanaa kupitia sarakasi na vitu vingine, lakini wakiwa ameibeba bendera ya Tanzania kupitia upande wa mavazi. Kwa hiyo tunajitahidi kwa upande mkubwa. Yes.
Hivi ukitoa vazi jekundu kipindi cha Valentine, vazi gani ambalo ni zuri mwanamke anaweza kalivaa?
You can do white.
White.
Yeah, it's pure.
Ni white and red basi.
Yes, kwa sababu you can't go black. You have to go white. Kama sio white then you can do red. Yes.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana mzee.
Okay.